Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameahidi kuandaa majadiliano na mashirika ya kifedha yatakayopunguza mzigo wa deni la taifa iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mwezi Agosti. Odinga alikuwa akijibu maswali katika mkutano ulioandaliwa katika kituo cha Maendeleo Ulimwenguni jijini Washington DC, Marekani.
Shajara ya mgombea urais kwa tikiti ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga jijini Washington DC ilijaa shughuli chungu nzima. Alianza na mkutano katika idara ya masuala ya taifa, kisha baadaye mkutano katika ofisi ya mshauri wa usalama wa kitaifa kuhusiana na masuala ya Afrika, akikutana na mwenyeji wake Diana Banks katika ikulu ya White House jijini Washington DC.
Our candidate is coming up with the issues that he wants to do for Kenyans.
We've been able to show the Americans that we have our candidate and is a candidate of choice for the Kenyans.
Kilele cha mikutano yake kilikuwa majadiliano na wawakilishi wa taasisi mbalimbali nchini Marekani katika kituo cha Maendeleo Ulimwenguni, ambapo Odinga alisisitiza umuhimu wa kukabiliana na ufisadi nchini kwa ukamilifu, akitaja ufisadi kama kikwazo cha maendeleo.
We are not able to attract a lot of foreign direct investment into African continent, particularly because of the cancer of corruption. And we have said that we are going to practice a policy of zero tolerance to corruption.
Odinga akitoa hakikisho kwamba iwapo atachaguliwa kuwa rais, uongozi wake utatoa Wakenya katika hali ya uchochole, akitumia mifano ya mataifa yaliyofaulu katika mpango huu.
We are introducing a social protection program for the very poor in our country, and they will be getting a cash transfer that will enable these families to be able to live some decent life.
Kenya is about maybe 70, 18% of GDP in terms of revenue, but OECD average is 30%, right? What opportunities do you see to raise revenue?
Levels of taxation is a little bit too high, and the net is too small. In my view is that if you broaden the net and you lower the level, you will be able to collect more.
Kinara wa Azimio Raila Odinga ametamatisha ziara yake ya Marekani, kikapu chake kikiwa kimejaa matumaini makubwa yatakayopiga jeki kampeni zake za urais. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Washington DC, Marekani.